Julai 21, 2019 ilikuwa ni dua maalum kwa ajili ya kuliombea taifa, lakini kikubwa zaidi ni uandaaji mzima ambao umeandaliwa na diwani kupitia kata ya Kibamba, Mheshimiwa Ernest Mgawe. Kikubwa zaidi tunataka tufahamu ilikuwaje mpaka kuamua kuandaa hichi kitu,
Asante ndugu zangu Icon TV pamoja na Muungwana, ni washukuru kwa sababu mmetutembelea kwenye kata yetu ya Kibamba. Ni kweli kabisa leo siku ya tarehe 21 ya mwezi wa 7 mwaka 2019 tulikuwa na kongamano la jumuiya ya makanisa yote yaliyopo kata ya Kibamba. Nyinyi wenyewe mmeona kulikuwa na makanisa Katoliki, Moravian, KKKT, makanisa ya Kipentekosti. Kwa hiyo ni waumini waliokuwa tumeungana pamoja kwa ajili ya kumwabudu Mungu, kusifu na kuabudu, lakini pia pamoja na maombi kwa ajili ya kuombea taifa. Na ni kweli kabisa haya ni maono ambayo niliona pia kwamba ni lazima tuweze kufanya kuzungumza na Mungu juu ya taifa letu, kuombea viongozi, kuombea nchi yetu, kuombea serikali, kuombea familia zetu ndani ya kata yetu ya Kibamba. Kwa hiyo ni muunganiko wa makanisa yote ya Kibamba, na tunashukuru kwa sehemu kubwa sana tumefanikiwa na wananchi wamefurahi kwa sababu wamepata nafasi ya kuongea na Mungu, kwa maana kupeleka mahitaji kuiombea taifa.
Na uliona nini hasa zaidi ukaamua kwamba si kitu chengine zaidi tu, tufanye kitu dua hii kwa ajili ya kuliombea taifa letu?
Asante sana. Kiufupi mimi ni kiongozi, najua kiongozi au nafasi yangu ya uongozi ni Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amenipa nafasi hii. Sasa lazima mimi kwa imani yangu na nimewiwa pia niweze kumshukuru Mungu na kuzungumza na Mungu, kwa sababu naamini kwamba Mungu ndiye aliyenipa nafasi hii ya uongozi kupitia wananchi wangu wa Kibamba. Kwa hiyo niliona badala ya kufanya matamasha ya michezo na mambo mengine ya kimaendeleo, lakini wajibu wetu sisi kama viongozi lazima Mungu tumpe nafasi kwanza yeye. Haya mengine ya ziada. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba mimi ni kiongozi, ni kweli kabisa, lakini lazima Mungu nimpe nafasi kwanza, nafasi ya kwanza, alafu haya mengine yatafuata.
Okay. Ulipata ugumu wa kiasi gani wa kuweza kuandaa pia hichi kitu, kuweza kuwakusanya waumini wa dini moja lakini madhehebu tofauti tofauti?
Nashukuru nimekuwa na vikao, nilikuwa na kikao cha wachungaji, watumishi wote wa madhehebu. Tulikuwa tumefanya kikao kwa ajili ya kufahamiana na kupokea changamoto mbalimbali katika nyumba za ibada, na baadaye tukawa tumeazimia kwamba tutafute siku maalumu ya kukaa pamoja na kutengeneza umoja wa pamoja kwa ajili ya kuliombea taifa, lakini na kumwabudu na kumsifu Mungu. Lakini vile vile hivi ninavyozungumza pia nimekaa na upande wa Waislamu wote pia moja kwa moja, nao jambo hili wameliafiki. Kwa hiyo mwezi wa 8 tutakuwa na baraza la Idi el Fitri ambapo pia kutakuwa na dua ya kuombea taifa kwa upande wa Waislamu. Kwa hiyo hili nimelifanya kwa upande wa Kristo leo tarehe 21, lakini mwezi wa 8 siku ya Idi el Fitri Waislamu tutaungana nao pia kwa ajili ya kuombea taifa na kuombea familia zetu pamoja na maisha yetu kwa ujumla.
Okay. Chochote kizuri kwenda kwa Tanzania ambao wanakuangalia sasa hivi.
Niseme tu kwamba ndugu zangu wa Tanzania, nitoe tu wito, tuendelee kuombea taifa, tuendelee kuwaombea viongozi wetu wa serikali, tuombe juu ya umoja, juu ya amani, juu ya upendo, ili kusiwe na matabaka mbalimbali au kusiwe na mambo mbalimbali ya mtengano wa vyama vya siasa. Kikubwa niombe Watanzania wote tuendelee kuombea taifa, tuendelee kuwaombea viongozi wetu, yaani muendelee kutuombea ili nchi yetu iwe na umoja, viongozi washikamane ili tulete maendeleo katika taifa letu.
Okay. Nilitarajia kuona kwa sababu ni diwani ambao unatokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nilitarajia kuona labda na viongozi wa Chadema wakiungana na wewe kukusindikiza katika tukio kubwa kama hili.
Nashukuru. Mara nyingi mimi diwani wa kata Kibamba ninapofanya mambo yangu, kwanza huwa natoa mwaliko, lakini kikubwa zaidi mimi na huwa napenda sana kuungana na wananchi wangu wa kata Kibamba, na ndio maana hapa hata kama viongozi walikuwepo nisingeweza kuwatambulisha kwa sababu Hili ni jambo la kiimani, sio jambo la kisiasa. Kwa hiyo viongozi walikuwepo, kulikuwa na viongozi wa CCM, lakini nisingeweza kuwataja kwa sababu si jambo la kisiasa, ni jambo la kuongea na Mungu, kupeleka mahitaji yetu kwa Mungu, kuliombea taifa, tuishi maisha ya upendo, maisha ya mshikamano, tutende haki kwa sisi kama viongozi wa nchi yetu ya Tanzania.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa ajili ya kufika kwenye kata yetu ya Kibamba katika tamasha hili.
Asante.
Sana kuwashukuru sana, na siku hii ya leo tunaongozwa na neno kutoka kwenye Nyakati wa Pili, ambapo naamini kwamba mtumishi aliyeandaliwa kwa ajili ya neno la msingi nadhani atasimamia hapo, na hili ni neno ambalo kamati tuliweza kulichagua, Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14. Maneno ya Mungu yanasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka juu mbinguni na kuwasamehe dhambi yao mbaya na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio mstari utakaotuongoza katika kongamano letu hili, tamasha letu hili la kuweza kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu, lakini pia na maombi kwa ajili ya kuombea taifa. Ndugu zangu, nimekuwa nafanya mambo mengi, tunaandaa mabonanza ya mpira, tunafanya maendeleo huku na kule, lakini lazima Mungu na yeye tumtengee siku yake. Lazima Mungu tumpe nafasi yake, tuzungumze na Mungu, tumshukuru Mungu, lakini pia tuweze kumsifu na kumwabudu, kwa sababu ndiyo kazi kubwa ambayo sisi wanadamu ambayo Mungu ametuitia, ametuweka hapa duniani. Haya mengine ni ya ziada tu, lakini kazi yetu kubwa ni kumtumikia Mungu. Tunafanya mambo mengi, lakini lazima tukutane pamoja sisi kama wanakibamba, na leo tukutana pamoja ili tuweze kupeleka mahitaji yetu kwa Mungu, tuweze kuzungumza na Mungu ili Mungu asimame kwenye taifa letu, Mungu asimame kwenye kata yetu, Mungu asimame kwenye familia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, kwa sababu najua kwamba ziko kwaya nyingi sana, lakini pia tuna kazi kubwa ya kuzungumza na Mungu juu ya kuombea taifa letu.
Tukiomba toba kwa ajili ya taifa hili, kwa ajili ya taifa hili. Wewe Mungu ulisema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia mbaya, nitasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Ee Mungu uliye hai, yako mambo mengi yaliyopo ndani ya nchi hii, uko uovu mkubwa ulio ndani ya taifa hili ambao wako viongozi wamefanya. Yesu Kristo, wewe unajua ni lini, mwaka gani, saa ngapi na wapi ambapo taifa hili lilipita kwenye kipindi kigumu. Wako watu wako ambao walidhulumiwa haki zao, haki ya kuishi. Yesu Kristo, ziko damu zilizomwagika kwenye taifa hili isivyostahili. Ee Yesu, ee Yesu, jioni ya leo tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba Walioko madarakani yamkini wanatawala isivyostahili. Yesu, tunaomba rehema, tunaomba toba. Taifa la Israeli waliingia kwenye kipindi kigumu, walibeba utumwani, lakini kwa sababu ya mtu mmoja, lakini kwa sababu ya mtu mmoja aliyefanya mambo mabaya isivyostahili. Ee Yesu, inawezekana taifa hili tumeziacha njia zako, maagizo yako, maelekezo yako, tumeishi kama tunavyotaka wenyewe, tumefanya kama tunavyotaka wenyewe, tukamwacha Yesu, tukauacha uongozi ambao uliwapa viongozi wetu. Yesu, tunaomba rehema jioni hii ya leo, tunaomba toba jioni hii ya leo, ikiwa kama ziko damu za wanadamu zilizomwagika kwenye taifa hili maeneo mbalimbali kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya ibada katika ulimwengu wa roho. Yesu Kristo, tunaomba toba, tunaomba rehema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.